Akanawa mikono akasema damu yangu isiwe juu yangu. Alisema damu ya Yesu isiwe juu yangu, maana damu inapomwagika bila hatia inalianga revenge.
Yes.
Akanawa mikono Pilato akasema damu ya Yesu isiwe juu yangu.
Yes. Yes.
Hawa Wayahudi wenyewe wakasema hiyo damu yake iwe juu yetu na watoto wetu, wakalani mpaka vizazi vyao.
Ha. Yes. Yes. Yes.
Leo ninakutenganisha na damu ya revenge, damu inayosema hauna maisha, ninakutenganisha nayo leo.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Damu ya Yesu ikanene kwa maisha yako.
Hey. Yes. Kwa jina la Yesu.
Inua mikono, sema damu iliyomwagika bila hatia isiwe juu yangu.
Damu iliyomwagika bila hatia isiwe juu yangu.
Leo hapa watu watapona vile haujawaiona.
Yes.
Auondoki na vitu vinatembea kwa mwili, kwa tumbo wako unawekwa free.
Yes.
Wale wanatembeleangwa na mpenzi wa kiroho, yule anakuja tu kwa ndoto, anaondoka. Leo anafinywa na damu, hata wairudi tena. Mwili wako unatakaswa kuanzia kichwa mpaka kwa kucha ya chini. Hawataguza mwili wako leo. Leo ninakuletea damu ya Yesu, itakuosha, hawatakukaribia. Hakuna majini yataguza nywele yako, haitaguza hata kucha yako. Leo damu ya Yesu inakusafisha. Hao majini wanakamatwa, nasema wanakamatwa. Wanaume wa kiroho wanakamatwa, wamama wa kiroho wanakamatwa leo. Damu ya Yesu inawafyeka. Sema fire.
Fire! Yes.
Makatapo shantayaba urabashanda. Inua mikono, sema nioshwe na damu ya Yesu.
Oshe na damu ya Yesu.
Sema leo nitakaswe na damu ya Yesu.
Leo nitakaswe na damu ya Yesu.
Sema nitakaswe na damu ya Yesu.
Takaswe na damu ya Yesu.
Hebu sikia nikwambie, Kenya haitajaa damu ya raia wasio na hatia. Tunasimamisha kila damu isiyo na hatia, badala yake damu ya Yesu ikanene kila kona katika taifa la Kenya, in the name of Jesus. Inua mikono, shout fire.
Fire!
Inua mikono, shout fire.
Fire!
Hautapoteza mtu wa familia.
Yes!
Hiyo damu inayonena mkufe kabla ya wakati, ninakanzu kwa jina la Yesu.
Yeah! Yes!
Damu inayosema ukufe kwa accident, ninakataa kwa jina la Yesu.
Yeah! Jina la Yesu.
Hautakufa kwa ajili ya kupigwa risasi, ninakataa kwa jina la Yesu.
Yes! Jina la Yesu.
Ninakanzu in the name of Jesus. Inua mikono za fire.
Fire! Yes!
Yeah.
Yes!
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inua mikono, sema na penya by fire by force.
Napenya by fire, by force.
Walimwaga damu wakazuia usipate destiny connectors.
Yes.
Leo kupitia damu ya Yesu, destiny connectors are coming on your way.
Yes.
Ninasema kupitia damu ya Yesu, kuna watu watatumwa kwa maisha yako. Kuna watu Mungu anatuma hii Nairobi, watakuja kwa sababu yako. Kuna watu hawatalala wakikutafuta. Kuna watu watatafuta simu yako, simu yako ianze kuingiza pesa. Mungu alete watu wa kuinua maisha yako. Nasema kuanzia leo ninaachilia pesa, ninaachilia anointing, ninaachilia power. Inua mikono, shout fire.
Fire! Dai na nadhiniwe.
Rakatayabo shantalabazika. Pigia Bwana makofi mazuri.
Yes! Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Pigia Bwana makofi, makofi.
Yes!
Baada ya wakati kupita, wanafunzi wa Yesu walizuiliwa kutumia jina la Yesu. Hata hivyo, wao hawakuacha kuliitia jina la Yesu, na ndipo makuhani waliwafunga wanafunzi wa Yesu, ndio tunaona gerezani. Na baada ya muda wakawakuta bado hekaluni. Walipowaona wakashtuka sana, wakawaita kwa upole na kuwauliza wakazidi, maandiko yanasema wakazidi kuwakataza kwa kusema kuwa wanapohubiri kwa kutumia jina la Yesu wanapata madhara. Maana Damu ya Yesu inaweza kuwafuata na kuwa juu yao na watoto wao. Nasema damu ya Yesu ikawafuate waliokuonea. Nasema wanafunzi wa Yesu waliambiwa waache kuhubiri, maana waligundua waliua damu ambayo haina hatia. Wakaambia wanafunzi wa Yesu, wacheni kuhubiri hiyo jina, maana hiyo damu inaweza ikatufuata na watoto wetu. Lakini natangaza kuanzia leo, walio sacrifice mji wa Athi River na Nairobi kwa sababu ya sacrifice ya damu, leo ninaamusha damu ya Yesu ikawafuate waliofunga majini na kuua watu wasio na hatia, wale wanatembea wakiroga na wakitupa maroho za ajali, damu ya Yesu ikalie kwa sababu yao. Nasema damu ikapigane kwa ajili yao. In the name of Jesus.
Yes, kwa jina la Yesu.
Mizimu ya kwenu haitakubali damu yako tena.
Yes.
Wale wanataka ukufe kabla ya wakati au kufi.
Ni kweli.
Damu yako imekataliwa na kaburi, imekataliwa na accident, imekataliwa. Hawatamwaga damu yako hata ya watoto wako. Hautanunua gari na ikuue, nimekataa in the name of Jesus. Hautajenga nyumba na ikumalize, nimekataa.
Kwa jina la Yesu.
Hautazaa watoto na wakuue, tumekataa. Damu ya Yesu ianze kuwaendea wanaokupangia kufa, wanaokupangia kubackslide, wanaokupangia kufilisika. Damu ya Yesu ikawafuate. Nasema iwafuate huko wale wanakupangia mabaya. Dakika hii ninahubiri hawana amani. Nasema damu ikawafuate.
Hey! Yes, my mother.
Kama mbaya, wacha iwe mbaya.
Yes, kama ngoa ingo.
Ambia mwenzako sitoki hapa,
Ndiuma baje.
na kama unaenda utaniacha hapa.
Yes, ndio ba. Baka dhamane batima.
Eh?
O baka dhamane batima.
Hata wale utumwa kuingiza watu kanisa na wanawatoa, au wote nimeamuru warudi kwa kanisa, warudi wote
Yes. Kwa jina la Yesu, masio kesetwa ya Yesu.
in Jesus name. Sema amen.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Hata kama ni walevi, Yesu atawabadilisha hapa.
Yes, wanakendania.
Wewe huwezi badilisha watu.
Yes.
Hata kama ni wavuta bangi, wachana na wao.
Yes.
Mungu amewaleta kwa huu mlima wa moto akijua atawabadilisha.
Yes.
Yesu alikataa kwenda kwa watu wako na jina kubwa, jina zuri, akaambia Zakayo, shuka, leo nitakula kwako.
Yes.
Watu wakaanza kusikia kiwaru, sababu anasema anaenda kula kwa mtu mwenye dhambi.
Hey. Yes.
Yesu akuangalii vile watu wanakuangalia, anajua utabadilika.
Yes.
Sema fire.
Fire. Anamewa kiwe.
Nani alikwambia kanisa ni ya watakatifu? Ni ya watu wanakuja kubadilishwa.
Yes. Na bei Eh.
Eh? Kila naweza nikakuzuia ni usikanyange madhabahu, lakini kaa hapo na ulevi wako, Mungu atakubadilisha.
Yes. Atakubadilisha.
Mkikutana na walevi wa kanisa hii, mwachane na wao, mwambie wakuje kanisani.
Yes.
Hapa hapa Mungu atawabadilisha.
Yes.
Kama hata washerati wanalalia mpaka Yesu miguu na nywele zao wanampanguza. Kanisa zingine zina ujinga, mtu anajifanya mtakatifu sana.
Yes.
Yesu malaya analala hapo kwa miguu yake mpaka wanafunzi wanasikia vibaya na anaacha sadaka kubwa.
Yes. Yes.
By the way, hata watu wale wameokoka sana hawatoi. Mlevi anaweza kuja hapa na aninunulia microphone. Wewe umekaa na utakatifu wako ufanye kitu.
Yes. Msaidia.
Hata kuna mhubiri amehubiri juzi akauliza, hata mpende tutafanya aje? Mtu ni mbaya lakini akiingia kanisani ndiye ana support ya kanisa.
Yes.
Wewe unakaa hapo kusema haleluya na kufukuza watu ambao wanaweza kutolea Mungu kitu. Shindwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nasema shindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe si Yesu auokoi.
Wewe ndio Yesu.
Wacha Yesu aokoe watu.
Yes.
Hata huyo mwenye mdomo mwachie Yesu, atafunga mdomo kwa njia yako.
Ndio Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wewe acha kuzurula ukiongea mambo ya watu, achana naye. Kwani wewe ni Yesu? Kama Yesu hajaua watu na anajua ni wabaya, wewe ni nani? Mungu bado anapea watu time. Sema time. Kama mdomo yako imewahi ondosha mtu, mtafute kabla kiumane, maana damu itakufuata.
Yes.
Salimia mtu, mwambie kwa msaada wako,
Yes.
fuata kwa upole na umrudishe.
Fuata. Yes.
Kama unajua kuna mtu hayuko hapa sababu yako, kabla damu ifanye kazi, kimbia haraka.
Yes. Enda mama mo.
Sunday ni kukuta umeketi na yeye kanisani. Mimi nimekwambia.
Hakuna mtu anakuja kanisa kuangalia watu, unakuja kuangalia Mungu. Na si umekuja maana mnapenda huyu pastor. Eh? Na simwangalie pastor ndiye anapewa neno anawaletea. Nyinyi wengine mmekutana hapa, acheni siasa ya kishetani.
Yes.
Kuja kuchunguza ndoa ya mtu ama mtu analalanga wapi na kujanga, hiyo sio kazi yako. Kuja hapa, pokea neno, wachana na mambo ya watu.
Yes, nena na ndotia na utethia. Yes.
Kwani nani pastor hapa? Si ni mimi? Nani Mungu ameaminia madhabahu hapa? Si ni mimi?
Wewe.
Nani ananisaidia? Si ni mke wangu?
Yes.
Injili ingine huku ndani ikome kabisa.
Yes.
Kwani nani amekuleta hapa? Ni yeye? Hata mke wangu anasapotiki maono yangu. Kila ninasema ndicho atakuja kusema. Hata yeye apiganangi na kile naongea, maana ni mimi nimeitwa na nikapaa. Na yeye anakuja kunisaidia.
Yes.
Si ananisaidia kazi ya Mungu.
Yes.
Kwa hivyo kile nitasema hata nikienda ndicho atasema.
Yes.
Si mniangalie vizuri, mnaniangalia aje? Huyo mlevi ulitoa kanisa, nimekuambia umuendee kabla damu ifanye kazi. Uniletee mlevi wangu na Yesu hapa, Yesu atamubadilisha. Hata kama ni kahaba, wachana na, kwani kahaba wataabudia wakiwa nje? Si wataabudia kanisani? Nani anaweza ondoa leo mtu roho ya ukahaba? Si ni Yesu? Uliza mtu, wewe ni Yesu? Wewe ni Yesu? Hiyo kanisa inaendanga walevi na makahaba. Hiyo ndio Yesu anapenda. Yesu anaweza acha watakatifu akatafute mlevi na kahaba, mwizi, alete kwa nyumba yake.
Yes.
Lakini watu waajili wanafikiriaga kanisa ni ya holy than thou, holiest. Tuinue mikono watakatifu wa Yesu. Mbinguni ndio kwa watakatifu. Kanisani ni kwa kila aina ya roho ili watu wabadilishiwe hapa. Ambia mtu usiniletee wewe. Mwambie Kikamba ndukapetewe. Kasirika hata kama hujui Kikuyu, mwambie ndukadere.
Yes, tukasova ngela sukaliwe.
Kanisa ni ya Mungu, si yako. Ambia mwenzako ni ya Mungu.
Ya Mungu.
Na Mungu ndiye hufanya watu watakatifu, si wewe. Mungu ndiye hunyonya dhambi, si wewe. Sio wewe umetuokoa kwa jina yako, ni Yesu. Yesu anataka tukuje atufanye jinsi anavyotaka, sio vile pastor anataka. Pastor waambie habari za Mungu na utakatifu na nini.